Furahi asanteni kwa kuja. Amen. Juma lililopita tuliweza kujizatiti kwa pamoja kuweza kuona kwamba tunakabiliana na fundisho lile la uchaguzi wa Mungu, hasa kulingana na maudhui ya mlango huu wa 25 wa kitabu cha Mwanzo tulivyokuwa tunakabiliana nalo, haswa fundisho la kuzaliwa kwa watoto wawili Yakobo na Esau, wajukuu wa Abrahamu. Na tulijaribu kuonyesha hasa katika mithili zake Mungu katika kuchagua kwake. Na tulipokuwa tukiangalia kitabu cha Waroma mlango wa 9, tuliangalia maneno yale ambayo Mtume Paulo aliweza kuyamalizia katika mlango wa 8, na akiweza kumaliza kwa maneno yaliyo na utukufu ya kwamba na tunajua vitu vilivyoko katika dunia, njaa, vyote, hakuna chochote ambacho kinaweza kututoa katika upendo wa Mungu. Na lakini anapofungua mlango wa 9 tukaona akiufungua katika kilio kikali sana hivi kwamba akidiriki kusema katika maneno yake mwenyewe ya kwamba kama ingewezekana nilaaniwe kwa sababu ya watu wangu Israeli, ili angalau kama kwa kufanya hivyo wataweza kuokolewa. Na tukajaribu kuangalia kwa nini basi mtu huyu ambaye ameweza kumaliza mlango huu wa 8 na maneno yaliyo na utukufu mno hivi, na mlango wa 9 anaweza kufungua na kilio. Taona ya kwamba kuanzia mlango wa 9 hadi wa 11 wa kitabu hiki kutakuwa na slightly shift kutokana kile ambacho kimeweza kuangaliwa mlango wa kwanza hadi mlango wa 8. Lakini mlango huu wa 9 Paulo akiweza kuonyesha uchaguzi wake Mungu, na hasa swali lake ambalo lilikuwa gumu ni kwamba katika nyakati zake Paulo, Israeli walikuwa chini ya utawala wa Roma, na wakawa anaona ni kwamba watu hao wamesahaulika na Mungu. Mbona waendelee kuteseka? Mbona waendelee kukaa chini ya mateso ya namna hii? Na labda lile swali ambalo lilikuwa kwa Paulo, hata mimi wakati mwingine lilikuwa moyoni mwangu, ya kama taifa hili ambalo lilikuwa ni taifa takatifu ambalo Mungu mwenyewe alilichagua kulifanya lake, na sasa vile inavyoonekana ni kwamba ni kama Mungu ameweza kuachana nalo. Paulo anarudi na kusema watu hawa sio watu ambao waliweza kupokea hata mapokeo, mababu wanatoka huko, na hata zaidi ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe anatokea huko. Sasa kama watu hawa wanaweza kuachwa hivyo, swali lilikuwa ni basi inawezekana na sisi kwamba Mungu anaweza kutuacha. Hicho napelekea kilio hicho kikubwa cha maneno yale ya kwanza katika mlango wa 9. Lakini tukadiriki kusema maneno haya tunapoangalia habari za kuchaguliwa kwa watu, ya kwamba Mungu huyafanya haya mambo katika uradhi wa mapenzi yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuliweza kushughulikia suala hilo, japokuwa si katika details, kwa sababu tulikuwa tumeweza kuyapitia mambo hayo wakati mwingine katika hiki cha waraka kwa Waroma. Kile kikubwa tulichokuwa tunaweza kukiangalia na ambacho leo tutaweza kurudi tukikiangalia tunapomalizia mlango huu wa 25 ni hicho hicho cha kuchaguliwa kwa wana hawa. Ujumbe wangu siku ya leo ni ujumbe wa 10,000 words, maneno kama 10,000 halisi yale ambayo nimeweza kuyanukuu katika kuandika.
Na kama ilivyo wakati mwingi nikianza kuhubiri ni mara chache ambazo I will refer to my notes to go word by word, but if I will rely solely on what I have put in my records, then I'm expecting to use 10,000 words in my sermon and I'll be done. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanzia fungu la 23 katika kitabu cha Mwanzo 25 na tukiendelea. Sijui kama mmethibitisha sauti kuwa iko sawa. Amina. Sababu mbali na wengine, mtoto wetu Jackie kule aliko huwa anafuatilia mahubiri haya. Sasa yakiwa na matatizo huwa tunamtatiza na yeye.
Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 23.
Tasoma hadi mwisho.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake umemshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana basi tukarimie sasa utulivu wa mioyo na akili zetu, ili kwa mara nyingine tena unaponena nasi Bwana tukaweze kukusikia, tulipokee neno lako na mioyo yetu ikaweze kuwa makazi ya neno hilo. Ubarikiwe na utukuzwe Bwana, katika jina kuu la Bwana wetu, Mwokozi wetu na Mungu wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tulikuwa tumeona kutoka fungu la 21. Fungu la 21 tuliweza kuona Esau akiweza kwenda mbele za Bwana, akiweza kumulilia Bwana kwa sababu ya hali ya mkewe kutopata watoto, na tukaweza kuliangalia hilo kama jukumu la mwanamume ambaye ameokoka. Na wajua wengi ya marafiki zangu ambao wamewahi kuoa na baada ya kuoa wakakaa miaka nyingi bila kupata watoto, na jambo hilo linasumbua hasa katika mila zetu za Kiafrika. Ndoa huwa ni kama inatiwa muhuri katika kupatikana watoto. Kwa hivyo wakati wowote kunatokezea kwamba hakuna kupatikana kwa watoto katika ndoa, lawama wakati wote, na sijajua ni kwa nini. Aidha tunasema kwamba mwanadamu, wana filosofia wanasema ya kwamba mwanadamu ni udhihirisho wa makuzo yake na ulaji wake. A human being is a product of his nature and his nature.
Nature by what surrounds him, nurture by what he and kwa sababu tumeweza kukuzwa katika jamii zilizo na mila na tamaduni zilizo tofauti tofauti, tunapata watu wakiweza kuwa na utofauti katika kuyaendea mambo yanayoyahusu maisha yao ya kila siku. The way I will determine to resolve a certain issue, it will depend the perspective that I will address this matter will depend on how I am nurtured, how I am nurtured. The environment I live in dictates how I behave and how I make decisions. So here is a man named Isaac. Isaac amelelewa na baba ambaye ni Abrahamu. Abrahamu ambaye naye alikaa miaka bila kupata mwana na mkewe, na Abrahamu akaendelea kumtumainia Mungu hata wakati miaka ilipoenda sana, Sara bila kupata mtoto. Inadhihirika sasa katika maisha ya Isaka ya kwamba baba Abrahamu alikuwa baba mwenye hekima, kwamba maadili aliyokuwa nayo aliweza kuyapitisha kwa mwanawe, ya kwamba ndoa ya kweli haithibitiki tu kwa sababu ya kupatikana kwa wana, unathibitika katika kumtumainia Bwana, kama yanenavyo maandiko katika Mzaburi ya kwamba wana ni kipawa wanachopata watu kutoka kwa Bwana, uzao ni thawabu kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo basi Abrahamu inaonekana ameweza kumlea mwanawe Isaka akimkuza katika maadili ya kumtegemea Mungu, na kwamba kukiwa na jambo lolote kama angehitaji kutafuta msaada, msaada huo autafute kwa Mungu. Then verses 21, Isaka akamwendea Bwana Mungu akimlilia kwa ajili ya mkewe, na neno linasema maneno haya kwamba Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua. Sasa 23, neno la Bwana takatifu limeweza kutuonyesha mambo haya ambayo yameweza kutokezea kwamba Bwana akamwambia. 22 tunapata mimba imeweza kuchukuliwa na kumekuwa na shida, na baada ya shida hii kuweza kutokezea tuliona ya kwamba Rebeka pia naye akaweza kumwendea kwa Bwana. This is a beautiful picture of a marriage then. A husband that depends on God for the marriage instills the same value to the woman, and the woman realizes that having the husband as a leader in the family, the husband depended on a higher authority, that is God, and this is where all of us should draw our livelihood from. And the woman Rebecca, we know, tunajua juu ya kulelewa kwake Isaka kwa sababu tamjua babake. Hatujui malezi ya Rebeka kwa sababu amelelewa katika nchi ya Wasiria pale Padani Aram na babaye. Lakini ninaona imani hii inashawishika kwa sababu Isaka ameweza kumwonyesha mke kwamba ninamtegemea Mungu. If all men will learn to show their wives how much they depend on their God, their women will depend on their God. I'm planning to preach from this verse leo mchana kule Jomvu. Achane na haya, labda wazee wale watakuwa huko wataweza kuyasikia zaidi. Lakini Biblia inataja maneno haya kwamba sasa huyu Rebeka ameenda kumuuliza Bwana, na Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia yule mdogo. Bwana Mungu anatoa agizo na amrisho hapa. Rebeka ameenda kuulizia kwa sababu ya matatizo yaliyoko katika tumbo, watoto wakiwa na shida katika tumbo. Na anapoenda kuulizia kutoka kwa Bwana, Bwana katika kulijibu swala lake Rebeka ya juu ya kile ambacho kinaendelea katika tumbo lake, Bwana ameweka dhahiri mambo yafuatayo. God commanded that in the case of these two sons, the long established practice of privilege for the firstborn be set aside and that the young son be considered privileged over his brother. Mungu alikuwa anajua tamaduni zilizoko katika Israeli kumuhusu mzao wa kwanza, na ni kwamba ni kila mzao wa kwanza ambaye angeweza basi kuwa mrithi na kiongozi wa kiroho wa familia ile. Na katika habari za kurithi, mzao wa kwanza alikuwa anachukua sehemu nusu ya urithi ulioko katika familia. Wale wengine ambao watafuatilia hata kama ni 20, hao 19 wataweza kugawanya ile nusu nyingine ambayo itakuwa imebaki. The firstborn child had a half of that. Let's be a little bit clear here. A normal case, God recognized the customs or preferences for the firstborn and the older for the family. But God may upset normal customs and hierarchy to advance his plan and purpose. Na hiki ndio kitu nilikuwa najaribu kusema juma lililopita tunapoangalia uchaguzi. Mungu anapowachagua watu, aidha katika maisha yao ya kawaida ama hasa katika uzima wa milele ambao ndio tazamio letu kubwa katika mkutadha wa jambo hili, Mungu anapokusudia kuchagua mtu atakayeweza kubeba maagano ya wokovu ambayo ameyaanzisha na Abrahamu, tunaona ya kwamba anaikaidi tamaduni na kawaida ya mila za watu hawa, na inaanzia kwa Ishmaeli. Ishmaeli ndiye mwana wa kwanza ambaye ingempasa basi yeye aweze kuyachukua maagano ambayo Mungu aliyaweka na Abrahamu. But God overlooked Ishmael and he settled for Isaac. God was willing to wait, if I can put it that way, for over 25 years or 30 years in waiting for the arrival of Isaac. And Ishmael was there anyway. Ishmael anazaliwa na miaka 13 baadaye Mungu anangojea mpaka Isaka atakapokuja. Kwa nini Mungu afanye haya? Na tuliona katika fungu lile la 10 hadi 13 kitabu cha Waroma wiki iliyopita, Mtume Paulo akatumia mfano huyu wa Esau na Yakobo kabla ya kuzaliwa kwao kama dhihirisho ya ukuu wa Mungu katika kuchagua. Paul uses this example of Esau and Jacob before their birth as an illustration of God's sovereign in choosing. God's choice of Isaac over Ishmael in Genesis chapter 21. At least that would make some little sense in this manner. Abraham was legally married to Sarah. That we know. Abraham and Sarah had a plan B on their own, na tunamwona Hajiri akiingia katika mpango huo. Labda tunasema jambo hili basi ni rahisi ya kwamba Mungu basi ni sawa, anaweza labda aliamua kwamba aweze kumwacha Ishmaeli kwa sababu ni neno gani tunatumia lile, ni mwana gani huyu? Mwana haramu, anatumika mwana haramu, ni mwana haramu huyu. Sasa kama labda tutaweza kujustify mawazo yetu ama to try to legitimize what we want, I'm not saying that is the right perspective though. I am saying just maybe. But look here in the case of Esau and Jacob. They are all from a legal mother, a legitimate mother, a legitimate marriage, a legitimate father, from the same womb. No, from the same embryo, from the same sperm.
These are children. But still, hata katika haya yote, God would later say this in Malachi chapter 1, verses 2 and through 3, that I loved Jacob and I hated Esau. If you may, please read.
Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
His choice between Esau and Jacob regarding which one will be the heir of God's covenant salvation, that choice is just as valid as the choice to choose Isaac over Ishmael. The validity of God's choices are not measured in how they make sense to us. Maamuzi ya Mungu kuhusu kuchagua kwake hayapasi kupimwa kamwe kwa vile ambavyo yanaeleweka kwetu sisi. These things may not be making sense to us. Paul ndicho hiki anakithibitisha tulipoangalia ule mlango wa 9 juzi. Paul alisema ya kwamba, Mtume Paul alisema ya kwamba Mungu anapochagua hakuchagua kwa sababu ya kwamba mtoto huyu mmoja amefanya vizuri ama amefanya vibaya. As a matter of fact, Mungu alichagua kabla ya hawa watoto kuweza kuzaliwa. Paul wrote that God's choice was not based on the performance of Isaac or Jacob. The choice was made when they were not yet born or having done any good or evil. So in verses 23, Genesis 25, God announced his intentions that the older would serve the young. Ya kwamba yule mkuu ataweza kumtumikia yule mdogo, na yule mdogo anapendelewa na Bwana kuwa juu. Mungu anatangaza kwa Rebeka, na ameweza kurudia jambo hili kama vile ambavyo tumeona kitabu cha Malaki miaka nyingi sana baada ya Esau na Isaka wamekufa, Esau na Yakobo. Lakini unaweza kuuliza, but how can you prefer one before they were never born to see which one is a better moral person? But kama unaweza kuulizwa swali hilo, linaonyesha tu hivi utupu wa akili ya wanadamu, the depravity of man. Because then verses 20 and 21 in Romans chapter 9, Paul quoting in the Old Testament, he is saying, who are you, O man? Nisomee hapo.
Warumi
Shall the potter then say to the clay, or should the clay say to the potter rather? 9:20-21.
9:20-21 inasema, la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kingine kiwe hakina heshima?
In other words, the created can never question you cannot interrogate the creator. The created is subject to the rule of the creator.
Hatuwezi tukamuuliza Mungu hayo. Kwani tunalipi? Japokuwa katika kusema hivi, I'm not saying we should be the passive Christian. No. Mungu ameweza kuruhusu tu wakati mwingine tuweze kumuuliza mambo, and it is okay. Hata Rebeka hapa tumeona akiuliza Mungu ni nini kinaendelea katika tumbo langu, maana sielewi hili. But maswali ya namna hii ambayo yanajaribu kama kuchallenge maamuzi ya Mungu juu ya kile ambacho anakifanya wala haipasi, kwa sababu Paulo anatumia lugha ya mtengenezaji vyombo vya udongo mahali hapa, na anajaribu kuonyesha hivi ya kwamba just as clay can't dictate to the potter, humans don't get to interrogate God about why he made things the way he did. Kwamba wanadamu hatuwezi kamwe kuyahoji maamuzi na mawazo ya Mungu juu ya kile ambacho anakifanya vile anavyovifanya. How God is doing it, when he is doing it, what he is doing, we cannot challenge that. It's about recognizing the gap in perspective, power, and purpose. There is a very big gap between us and God. We need to recognize that. The power and the purposes of God are so different from us. As the heavens are far away from the earth, as east is far away from west, so are his thoughts and our thoughts. But jambo la pili katika hili, Paulo anaonyesha jambo hili ya kwamba yule mfinyanzi anaweza kutengeneza chombo cha heshima, vingine vya kazi ya kawaida kawaida kutoka kwa udongo ule ule. It's saying differences in people's roles, struggles and gifts aren't random. There is intent behind them, even if we don't see that. Can we appreciate God for the diversity of gifts in the church? For the diversity of gifts in our own families? That Punic is different from Hillary. That Hillary is different from Laureen. That Joshua is different from Elder Carrington. Can we appreciate God for those diversities? Because katika hizo tofauti tofauti za karama ambazo Mungu ameweza kuziweka, ameziweka katika kusudi lake. But I have already given a warning that I'm not saying we should be passive. This is not about passivity. It's not saying you can't ask a question or wrestle with God. Jacob did. Tutaona hiyo hapo mbele. The Bible is full of people doing that. It's about the posture, coming with humility, not entitlement. The clay doesn't get to demand answers, but the potter does invite relationships. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunamuuliza Mungu maswali, ni katika unyenyekevu, wala si katika kuwa na haki kwamba lazima tujibiwe. Hapana. Kile chombo hakiwezi kumwambia yule mfinyanzi, lakini yule mfinyanzi anaweza kuruhusu kuwa na ushirikiano na vile vyombo ambavyo anaviumba yeye mwenyewe. Lakini zaidi tunapoangalia katika Malaki mlango wa kwanza, vile ambavyo tumeweza kusoma na Waroma mlango wa 9, Mungu hasa alikuwa anasema nini katika mambo haya mawili? Rudia tena Malaki 1 fungu la 2 na la 3.
Malaki 1 fungu la 2 na la 3. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia, na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mambo hayo yanaweza kuambia nini kuhusu Esau na Yakobo machoni pa Mungu? Mungu anaposema hasa nalimchukia Esau na nikampenda Yakobo, katika muktadha wa kile ambacho kinaendelea katika Malaki, kile ambacho tulikiona katika Waroma, Mungu anaongelea juu la kuweza kuchagua kumtumia mtu kwa ajili ya kusudi lake fulani. Hayo maneno ambayo yametumika hapo kama nimemchukia Esau na nimempenda Yakobo, hayamaanishi vile ambavyo tunaelewa sisi siku zetu hizi za leo. Jambo hili Mungu alikuwa analinena katika mizani hivi na vipimo hivi, ya kwamba katika kusudi lake Mungu la kuweza kuchagua kutaka kumtumia mtu kwa jambo fulani na kumwacha huyu. Jambo gani hasa? Mungu kile kinamhusisha. Tuliona fungu la 11 mlango huu wa 25. Abrahamu amekufa, na baada ya Abrahamu kufa Mungu anamtokezea na anambariki Isaka. Ni kwamba Mungu amepitisha ile torch ya uongozi, yale maagano kutoka kwa baba Abrahamu yameingia katika Isaka. Ni katika Isaka na uzao wake Mungu anaahidi ya kwamba ataweza kutumia kuweza kulitimiza kusudi lake. Sasa lile kusudi kubwa lililoko hapa ni kwamba Mungu atatumia nani kuweza kuyatimiza maagano haya baada ya Isaka kutoka? Ni nani ataweza kutumika kuweza kuyatumia kuweza kutumia kukamilisha kusudi lile Mungu alilo nalo? So it can be explained better in this. As in God accepting out of his own will, in his wisdom, katika uradhi wa mapenzi yake, katika hekima yake Mungu kuweza kuchagua nitamtumia Yakobo wala si Esau. Then huko kuamua kwake Mungu ya kwamba atamtumia huyu wala si huyu, then we can rightly say then God hated, God rejected and accepted the other. Si kwamba Mungu aliweza kumchukia vile tunavyofikiria. Kama kweli aliweza kuchukiwa huyu mtu, tutaona unapoendelea hapo mbele mlango wa 33, Esau alibarikiwa, alikuwa tajiri kuliko hata wewe na mimi ambaye tumechaguliwa tunaenda kurithi ufalme wa Mungu. Kama mawazo hayo yanaweza kuwa sawa. Wakati Yakobo anarudi kutoka kwa mjombake Labani baada ya kukaa huko miaka nyingi, akiwa amekufika njiani akikaribia kwao, akiwa ametumana watu waweze kubeba ng'ombe na mali nyingi kumpelekea ndugu yake kama kuweza kumridhisha ili kwamba hasira yake ipoe. Esau hakupiga makofi na akasema yes, nimepokea. Alimwendea Yakobo na kumwambia, ndugu yangu, hizi vitu umenipea, Mungu amenipea na niko navyo vingi sana. Mtu ambaye amekataliwa, amechukiwa na Mungu, kama ni vile tunavyoelewa, asingeweza kuwa hivi. Nasema hivi, wazo lake Mungu hapa ya kusema ya kwamba he has hated Esau and loved Jacob is saying, I am determined in my plan, my covenant plan of salvation, to use Jacob and not Esau. But better still, we can push this idea further. Kama tulivyoweza kuiona katika mlango wa 8, niliwaambia tukasome mlango wa 8 pamoja na wa 9 katika kitabu cha Waroma. Tuanzie fungu la 29 kitabu cha Waroma na kuendelea. Mlango wa 8 fungu la 29 kitabu cha Waroma.
29 Romans 8. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiye amwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Amen.
Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa machinjio, wa samani, kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. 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 Such glorious words. But let's look at verses 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza. Kwamba maamuzi yake Mungu hayafanyiki randomly, hayako pinki ponko kama vile tunasema, hayako haphazard. Choices God that makes are determined from eternity. So it's true to say that God didn't hate Esau in the sense of cursing him to live a doomed life. Not at all, not in this life or the next. All told, Esau was indeed a blessed man. I would say Esau was a better adjusted, healthier individual. Tutakavyoendelea as we are progressing in this book, tutaweza kuyaona mambo haya. So then it's rightly to say, tunapoangalia mlango huu wa Waroma na Malaki, kusema ya kwamba God was saying, Esau, you are not going to get that covenant. Jacob will get that covenant. Esau, I hate you regarding receiving of the covenant. Jacob, I love you, all within that scope of whom shall be used to carry on the covenant promise. Amen. I have already clarified this. The objections ambazo watu wana raise hapa, I have already clarified that ya kwamba the hatred of Esau was within the scope of him not receiving the covenant. Otherwise, Esau have in many ways blessed life. But let us put it this way practically. Ule mfano nilikuwa nawaambia hapa juzi ya yule mama ambaye alienda kwa Charles Spurgeon na akamuuliza swali hili ambalo mimi na wewe tunaweza tukauliza pia. Pastor, mimi nashangaa sana, mbona Mungu akamchukia Esau na akampenda Yakobo? Tuchukulie hata hilo neno basi linamaanisha vile tunalielewa leo. Spurgeon alimjibu akamwambia hivi, we, mimi nami nashangaa sana, kwa nini Mungu akampenda Yakobo? Kwa nini Mungu akampenda Yakobo? Kwa sababu sikiza, Esau kama utakavyoona, it all means a hairy man. Jacob linamaanisha a heel grabber, ambayo katika nyakati hizo linamaanisha mtu mwizi, linamaanisha mtu mkorofi, a scoundrel person. Halikuwa jina lenye sifa. Kwa hivyo hata kama tunaona ya kwamba ni unfair kwamba nani aliweza kukataliwa, It is not fair that Jacob was loved as well. So what do we say about that then? Bwana Yesu asifiwe. Niwaambia siku zingine mke wangu alikuwa amelazwa pale Makadara. Na akalazwa pamoja na wamama wengine na wanawake wengine. Huyu akifika pale anaanza kuzunguka akiombea wale watoto wengine ambao ni wagonjwa pale. So akaenda akiombea, na alipokuwa akiombea mmoja akapata alikuwa ni mama ambaye ni mchungaji, mtoto wake akawa mgonjwa. Then 2 days later the child passed away. Na huyu mchungaji akawa analia, Mungu umeua mtoto wangu, sasa nitaambiaje watu wako? Nitaweza kuhubiri nini? Yeah. Do you see fairness in that cry? Eh? Hamtaki kujibu kwa sababu mnajua inawagonga, sio? Katika ombi hilo la huyo mama haliko sawa. Nakubaliana kwamba ana uchungu. Na kila mama huwa anapenda mtoto wake akiwa mgonjwa apone. Kila mzazi. Mimi husikia uchungu sana wakati mtoto wangu ni mgonjwa. Huwa saa zingine naongea kama mjinga. Naambia Mungu, kama inawezekana ule uchungu wa mtoto wangu ungenipea mimi, alafu yeye achukue uzima wangu. Nimewahi kuwaza hivyo siku zingine. But si unajua mimi ni mwanadamu pia. Wakati mwingine nawaza kijinga tu kama vile wewe pia unaweza kuwaza kwamba maji na barafu ni vitu tofauti. Anyway, but that's the thing. One great error in thinking about the choices that God makes is to believe that God chose for arbitrary or for random or they were haphazard or without reason. Haphazard simply means God chooses without reason. No, God doesn't choose without reason. God chooses with a reason. In truth, God chose according to his divine wisdom and love and goodness. And we are not able to perceive everything about the choices of God. But God's choices are made for good reasons. Verses 24 through 25. Tutaweza kukutana na the naming of the children. I have already mentioned that. I don't think we'll really need to read about it. But vile nilivyo nimewaambia kwamba in here watoto wanazaliwa, na tuliona vile ambavyo watoto walitoka. Mmoja ametoka kama ameshikilia mguu wa ndugu yake, na wanapewa majina kwa sababu ya zile circumstances ambazo zinazunguka wakati wa kuzaliwa kwao. Na yule mmoja tumesema anaitwa Esau, ambao that means a hairy, mtu aliyezaliwa na manyoya mengi. Na yule mwingine anaitwa Jacob, ambaye ni heel catcher, ambayo inamaanisha mwizi, mtu mkorofi, mtu mjanja, con man. Jacob was not a good man. So it is still in God's wisdom that he chose to use Jacob. But hebu soma, kuna neno ambalo nataka tuliangalie, 24 and 25.
Mwanzo
25, yeah.
25.
25, 24, 25.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau.
Amen. Endelea sasa.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akamwita jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tazama, unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, Itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Naomba kiongozi wa ibada utanipea muda kidogo niweze kumaliza mlango huu. Nataka juma lijalo tuingie mlango wa 26. Sasa tunaona watoto hapa wamezaliwa na mambo mengi yameweza kutajwa katika watoto hawa, na kama vile ambavyo tumeanzia kutoka kwa majina yao, lakini baadaye tunaona vijana wanakuwa katika familia, na wanapoendelea kukua kila mtu anatenda sawasawa na vile inclination zake zitakavyoweza kumuongoza. Na tunaona katika taaluma zao mmoja anaamua kuwa mpishi na mwingine anaamua kuwa muwindaji. Sasa Yakobo anatajwa pia mahali hapa ya kwamba he was a mild man. Neno hili ambalo linatumika hapa la Kiyahudi ni neno sawa na lile ambalo linatumika katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza fungu la 8 ya kwamba he was blameless. This man was blameless, but is he really blameless? Though vile ambavyo tumeendelea hapo mbele, tumeona kuanzia fungu la 29 hadi 34 ya kwamba kuna tukio ambalo linaweza kutokezea, na tukio lenyewe ambalo linatokezea ni kwamba Yakobo na Esau wamekuwa, nafikiria sasa ni watu wako katika miaka yao 25 kuendelea hapo, wamekuwa watu wazima, ni vijana hawa. Na inatokezea ya kwamba Esau anarudi kwa nyumba siku zingine akiwa ana njaa, na akiwa ana njaa anaweza kurudi kwa nyumba na anamwambia mdogo wake, Esau anamwambia mdogo wake Yakobo kwa dharau sana. Hebu yasome maneno haya.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu.
Sasa amesema haya, kulikuwa na lazima ya kuongezea maneno kama ninazimia mimi. Halafu anaambiwaje wakati mazungumzo yanapoendelea?
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Na anasemaje Esau?
Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ye hii ya uzazi?
Tuliweza kuyapitia mambo haya juzi, ndio maana nayapitia haraka haraka. So kisa kinatokezea hapa, na all of a sudden tunaona tabia ya Yakobo ikijirudia hapa. Nimetaja ya kwamba the boys grew and they acted constantly with their natural inclination. Na tunaona tumesema the name Jacob inamaanisha mtu mjanja, mtu mwongo, mtu mkorofi. Ndugu yeye amerudi anataka chakula, and all of a sudden vitu zinabadilika. Sijui kwa miaka ngapi watu hao wamekuwa wakipeanana chakula bure bure tu. But nataka tuchunge, kwa sababu hata sisi nasi tunaishi kati ya ndugu. Ndugu anapokupa kitu kusaidia, muangalie kwa uso, uso wake unasemaje. Yakobo anamwambia Esau ya kwamba basi sawa, nimekushika sasa, maana uko na njaa. Chakula nacho kwa hapa kimeiva, nitakupatia, lakini kwa masharti. Na masharti ya kwanza, uniuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Jamani, nimewahi kuomba pesa mtu siku zingine milioni 3, na nilipomwomba pesa akasema atanipea hiyo pesa, lakini nilipoondoka kufika kwangu akanitumania Barua ndogo hivi, akanambia ni print alafu ni sign. Na nilipokuwa ni sign nikaona mimi nilikuwa natarajia ataandika zile terms ambazo alikuwa nimemtajia kwamba akinipea hii pesa nitaweza kumlipa kwa muda wa miaka hii na nitaweza kumlipa pesa hizi kwa mwezi. Lakini nikaona tu amesema ni sign ya kwamba hii leo nimejiunga na society yake. Sasa hapo nikaanza kuwa na swali, kwa nini sasa mimi nafikiria tuongee mambo toka huko, najaribu kusema tuangalie hili. Niko na njaa, njaa unipe ugali na nyama nile, lakini si uniambie ni pesa ngapi niwe nitakulipa. Yakobo, tazama Yakobo hataki hata pesa, hataki hata kurudishiwa hii chakula yake, lakini ona kila kitu anauliza. The right to become the firstborn. Yakobo anajua kabisa kwa kuwa yeye si aliyetoka wa kwanza, hawezi kuwa wa kwanza kwa vyovyote vile. Hawezi akasimama hata mbele ya wazee wa Wayahudi kuweza kulitetea dai lake ya kwamba yeye ni mzao wa kwanza, lakini anataka haki ya kuwa mzao wa kwanza. Katika hivi ni kwamba Esau endelea kuwa the firstborn, lakini bila hizo haki zako. I wanted to strip you off of your rights. But Yakobo hakufikiria hilo. Yakobo alifikiria anaambiwa ya kwamba wewe wa pili, mimi ni wewe wa kwanza. Huenda alifikiria hivyo tu. But Jacob needed the rights of a firstborn. It really did not matter whether I am the first in the family. Na Jacob na Esau tunaona vile anavyosema. Tulimwangalia juzi katika kitabu kile cha Waibrania ni 12 kuanzia 16 pale, ama ni 11 16. I think 11 verses 16, 14 through 16. Hebu tuangalie hapo haraka haraka. Yeah? 12 ilikuwa Waibrania 12 14 through 16. Tuone vile maandiko yanamtaja huyu mtu.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Just look at that. Look at this man. Look at this man. Sasa hapa kama tulikuwa tunapigana kwa nini Esau, kwa nini Yakobo? Biblia inamtaja hivi mtu huyu ya kwamba kusiweko na msherati hapa katika yenu kama Esau, mtu ambaye kwa sababu ya chakula aliweza kuiuza haki yake ya uzao wa kwanza. Katika lugha nyingine Biblia inasema hivi, uasherati huwa ni mwako tu wa tamaa ya mwili kutaka kuisatisfy sasa hivi, la suluhisho la sasa hivi. That is likened to Esau. This is a man who was ready to give out everything ambayo anahitaji kama tu ataweza kulijaza tumbo lake. Watu hao ni akina Himenaya ambao Paulo anawataja ya kwamba waliweza kuachana na yeye kuendelea kuihubiri Injili kwa sababu tumbo zao ghafla zilibadilika kuwa miungu yao. Huyu ndiye Esau, huyu ndiye Esau ambaye ya kwamba Esau hawezi kujali ya kwamba kuna maagano ambayo Mungu amekuwa nayo kutoka kwa Abrahamu ya kwa Isaka, yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Hawezi kujua ya kwamba kunazo haki ambayo yeye ingemfaa aweze kuendeleza maagano haya ya wokovu ambao Mungu anakuja kuuleta. Esau did not care about that. Do you still blame God then for choosing Jacob over Esau? Look at this man. But on the contrary, the man called Jacob, who is ready to keep, who is ready to pay the price for what it takes really, if that would mean carrying on the covenant promise that brings salvation.
Yakobo zile siku ameishi na ndugu yake Esau, ameweza kuliona hili jamaa vile lilivyo, na akaona huyu mtu hapana. But hayo Yakobo akiyafanya, kwanza he is not, look here, Yakobo anayoyafanya hayo hawazi haya ambayo mimi ninayanena jameni, moyoni mwake, na kwa sababu hiyo ataweza kuhesabika kama mwongo, kwa sababu katika kutenda hayo hatendi hayo kwa kuwa anayatimiza mapenzi ya Mungu, japokuwa tunajua ya kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika haya, huu ujanja ambao Yakobo anayofanya mahali hapa. Kuna mzee ninampenda, mkanganuzi wa maandiko, anaitwa Leopold. Leopold amesema hivi akinukuu nukuu yake Martin Luther kuhusu kifungu hiki, kuhusu hili jambo ambalo linafanyika hapa kati ya Esau na Yakobo, na anasema hivi, Luther said this was not a valid transaction, ya kwamba biashara hii ambayo inaendelea hapa haikuwa valid kwa sababu hii inayofuatia. Sasa Martin Luther amenishangaza kama vile utashangaa sasa hivi. Anasema Jacob tried to purchase something that he already possessed. So this business was not legitimate. Kwa sababu kabla ya kuzaliwa kwake Mungu alikuwa amesema yeye ndiye ambaye ameweza kumchagua kuwa atakuwa mkubwa kwa yule mdogo. Kwa hivyo hata kama singefanya hivi, japokuwa Mungu ameruhusu hili liweze kufanyika ili haya atendeke, si Mungu amedanganya, ni Yakobo ambaye amedanganya hapa. Mungu ameruhusu Yakobo adanganye ili kuweza kutimiza kile Mungu ambacho anakitaka. But if Jacob would have otherwise acted nje na hiki ambacho amekifanya, bado Mungu angeweza kulitimiza hilo agano lake. But number two ambayo Martin Luther anapeana kwamba this business was not a valid transaction, anasema Esau tried to sell something that didn't belong to him. On the contrary, Esau naye hata naye kumbe anadhulumu basi kuweza kuchukua ule ugali na kula, kwa sababu hiyo haki yenyewe kutoka mwanzo Mungu hakuwa ameipanga ikaweze kuwa yake. But we would say this, Esau thought little of the birthright heritage. He saw no value to it. A spiritual birthright seemed nothing compared to his empty stomach. Esau is a lasting example to those who places less value on spiritual things. Barnhouse naye amesema hivi katika kuchanganua kwake ninapomaliza. Is another commentator ambaye ninampenda sana na namfuatilia. Anasema maneno haya. He is long time dead though. Barnhouse anasema hivi kwamba history shows that men prefer illusions to realities, choose time rather than eternity, and the pleasures of sin for a season rather than the joy of God forever. Man will read trash rather than reading the word of God and adhere to a system of priority that leaves God out of their lives. Multitudes of men spend more time shaving all rather than dealing with their souls. And multitudes of women give more minutes to their makeups than to the life of eternal spirit. Men still sell their birthright for a mess of pottage. Nyi wanawake ambao mko hapa, naomba kwa uaminifu wa Mungu mniambie, ni wangapi mmesoma maandiko katikati ya wiki? Mwenye amesoma Biblia katikati ya wiki, inua mkono. Haya. Nyinyi nyote, nani ambaye amekosa kuangalia uso wake kwa kioo hapa katikati ya wiki? Hakuna. Si mnataka mkitoka tuweze kuwaona sasa. Oh, huyu mmoja hakujiangalia uso. Mpigieni makofi. Lakini sijaona pia akiinua mkono kama alisoma maandiko. Ulisoma Biblia katikati ya wiki? Mpigieni makofi zaidi. Haya ndio maneno ambayo Barnhouse anasema, but tunaangalia umilele. Man prefers illusion to realities. They choose time, limited time over eternity, and the pleasures of sin for a season rather than the joy of God forever. Man will read trash rather than the word of God. Hapa hata mimi I'm not innocent. I'm not innocent. Ule muda huo unanipata na mimi akili imechoka, Naenda naangalia Kingwendu. Mi wangu ni Kingwendu na Makoha. Wewe kama una vitu zingine unaangalia kwa simu, shauri yako. Mi naenda kuangalia Kingwendu nicheke na Makoha. Makoha akihukumiwa kwamba aweze kulipa 200,000, anaingia kwa mfuko hivi anatoa, anauliza jaji, umesema pesa ngapi ndio walipe sasa hivi? Anaulizwa kuna 200,000, si niko nazo hapa. Anatoa 200, anaambiwa wewe ni 200,000. Sasa 200,000, afadhali mninyonge kuliko. But spiritually speaking, many believers despise their birthright. In Ephesians chapter 1, from verses 1 through 14, we are not going to read that. Paul describes a treasury of riches that belong to God's people by birthright in Jesus. We are blessed in every spiritual blessing. We are blessed in every blessing of being chosen in Jesus. The blessings of adoption into God's family. The complete acceptance by God in Jesus. The redemption from our slavery to sin. And the true and total forgiveness that we receive. The riches of God's grace. The guarantee of the indwelling Holy Spirit. Far too many believers neglect or trade away this birthright for cheap entertainments, momentarily popularity for passing pleasures. So sorrowful to say this. Does Esau despise his birthright? Esau's character is demonstrated as a fornicator and a profane person in Hebrews chapter 12, as we have already read. But tunaweza kumalizia kwa kusema hivi tunapoangalia mambo hayo kumuhusu Esau na kuchaguliwa kwake Yakobo, kwamba God was entirely correct in choosing Jacob over Esau to carry on the birthright, even though Jacob was younger. Esau's character was not the basis for God's choosing. He chose Jacob over Esau before they were born. Nevertheless, Esau's character showed the wisdom of God's choice. May God bless us. I want to give you this invitation then as we wind up this chapter. What do you choose over God? What do you choose over God? I was thinking to myself the other day, and nikaona, I don't think I'm able to live for the next 50 years. I'll be dead. I know. What is this life that I have now? To whom am I using it to? What am I making of this life? Bado ninaweza kutembea na nguvu za kuweza kutembea kutoka Pakistan na kufika hapa na nisisikie kitu? Hizi nguvu nazitumia kwa nini sasa? Na bado niamue kwenda kanisani kuchelewa, na bado nikiwa na nguvu hivi nikose kuomba, na bado nikiwa na nguvu hivi nikose kusoma Biblia, na bado nikiwa na nguvu hivi na akili yangu bado kazi vizuri, ninatumiaje maisha haya ambayo nimebaki nayo hapa duniani leo hivi? Kwa sababu sijioni kuwa hapa duniani miaka 50 ijayo kuanzia sasa, na miaka 40 sasa. Ukisema miaka 50 inamaanisha itakuwa na miaka 90. Huenda sitafikisha hiyo miaka. Huu uhai nilio nao ninauishi kwa nini? Kwa sababu tulipoanza mlango huu wa 25, Biblia imetutajia kwamba Abraham alikufa. We will die if Christ delays for the next 100 years. What are we doing now? Je, maneno ya Barnhouse yatakuwa ni kweli kwamba hata leo hii still Christians are selling their birthright because of what we prioritize? Choose God anytime you need to make a decision. Choose God over and over again. Choose God. Father God, we are humbly asking of you. The many times that we have acted according to the natural inclination of our sinful nature, Lord, we have chosen Satan over you over and over again. Forgive us, O Father.
Help us now that as you remind us of the eternity that awaits us, that we may labor, and every struggle of our life should be geared towards that eternity, that glorious eternity, that though the redeemed shall live with you. Make it our priority and our desire that we may long to live with you. In Jesus' mighty name we pray, trusting. Amen. May God bless you.